Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tunapohitimisha uinjilishaji kwa njia ya msalaba mwaka huu. Mwaka huu tulianzia katika kijiji cha Makweli na wengi hawakujua sababu. Lakini ukweli ni kwamba tulipowekwa wakfu kuwa askofu wa Dayosisi ya Tanga tarehe 4 mwezi wa 11 2011, na aliyeongoza misa ile akiwa Baba Askofu Mkuu Valentino na aliyekuwa mgeni rasmi Waziri Mkuu sasa mstaafu Mizengo Pinda, nilieleza kwamba moja ya dhamira yetu kubwa ni uinjilishaji na kupanda makanisa mapya maeneo ambayo hatujafika. Na mara baada ya pale nilianza na hospitali zetu na hatimaye nikaenda kwenye kijiji kinaitwa Makweli. Hapo nikafikia mahali kuna baa. Nikaingia nikakuta wanakunywa gongo. Nikaambia wanipe kipegi. Mnakijua kipegi? Wakanipa. Ghafla akagundua wanayempa ni askofu, wakamwaga. Sasa walipomwaga nikatoka nikawaambia, jamani, natafuta pa kujenga kanisa. Mle ndani wakaanza kuimba, Mungu ni pendo apenda watu. Wakawa naimba hapo wanashangilia. Na mimi nikasema sala pale kuwaombea. Mara baada ya pale nikatoka kuona familia mbili, na hatimaye nikarudi Mlalo alipokuwa Baba Padre Kilimo. Nikasema naye. Wakati huo alikuwa ametoka Bugiri. Akanipeleka kwa ndugu zake, tukaonyeshwa kiwanja, wanafamilia wakakataa. Basi nikarudi Korogwe na kufanya maombi. Wale watu waliokuwa na baa ile wakaacha kuuza pombe, na sasa mahali pale tuna kanisa. Chumba kile kile nilichopewa kipegi cha gongo ndipo tulipovaa mavazi kama vestry kwa ajili ya kuanza safari mwaka huu. Mahali pale sasa tuna makasisi wawili kutoka kwenye familia ya Mahiza, area dean wa Mombo na mratibu wa vijana kanisa Anglikana Tanzania, wote wanatoka pale. Lakini pia tuna makatekista wawili, mtu na mtoto wake, familia ya Pazia, Angela mke wa kasisi sasa huko Hedaru, na baba yake ambaye anatumika huko Amani maeneo ya Maramba. Tunao wainjilisti wawili na watakuwa makatekista muda si mrefu. Kama ambavyo pale tulianzia kwenye baa, ndivyo ilivyo na Mlesa huko Amani. Tulifanya hivyo hivyo na sasa kuna kanisa Mlesa pale ilipokuwa baa. Vivyo hivyo na huko Gale ya Ufinga kule nilipewa mnazi. Nyie Wasambaa na Wabondei nyie, Mungu aseme nanyi. Na kule sasa nako tuna kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa safari hii, miaka hii 11, na Mungu amejalia tuna kanisa zuri pale Makweli. Lakini siku ile pia nilipokuwa nimeshuka na kufanya sala, nilimtembelea mtu mmoja ambaye alikuwa anaendesha magari ya halmashauri ya Lushoto. Naye nikasema naye juu ya umuhimu wa kuona uwezekano wa kuanzisha kitega uchumi kule kwao, na hatimaye mtu yule akaacha kazi akaanzisha hoteli yake kule. Baadhi yenu mmelala pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tuliubeba msalaba kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Miaka 150 kuhitimisha biashara ya utumwa. Wenzetu waliuzwa kama tunavyouza samaki sokoni, kama tunavyouza mbuzi, tunavyoswaga mbuzi na ng'ombe kwenda kuwauza, Ndivyo wenzetu waliuzwa, na maeneo yaliyotoa watumwa, baadhi ya maeneo hayo ni maeneo haya ya Magila, kina Chifu Sago Sago na mwenzake Kifungwe na wengine wote. Wakati ule alikuwa wakiona jitu ni katili katili, wanaliuza utumwani. Wakiona mtu ana nguvu nguvu, anapewa dola zake kidogo ama pound, anaendeleza maisha, watu wanauzwa. Mungu ashukuriwe. Pale ilipokuwa soko, sasa lipo kanisa la Kristo Mkunazini Zanzibar. Lakini pia kama tulivyosimulia, ni miaka 5 tangu tulipoirudisha Scout kanisani. Mmeona watoto hapa wakipiga paredi yao vizuri, hebu tuwashangilie tena. Baadaye watakwenda kupiga gwaride la passing out huko chini kwenye uwanja, na wataongozwa na kuingizwa rasmi kwenye passing out hiyo na Baba Askofu Valentino. Tumeendelea na njia ya uinjilishaji kwa njia ya msalaba, tukifanya shughuli mbalimbali. Tumefanya mikutano ya Injili, semina na mikutano na madarasa ya kipaimara. Na hapa nimuite mratibu wa utume na uinjilisti atupe taarifa yake ya mikutano.
Washauri maaskofu, wahudumu, makatekista, wainjilisti, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni taarifa ya huduma za kiroho zilizofanyika wakati wa matembezi ya Msalaba Mtakatifu kuanzia Makweli hadi Magila. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha idara ya utume na uinjilisti kutekeleza majukumu ya kihuduma wakati wa matembezi ya msalaba. Neno kuu la mikutano mwaka huu ni waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 18, nayo inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanapotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Katika matembezi ya msalaba mwaka huu tuliweza kufanya mikutano ya Injili, semina za ndani, sinema pamoja na huduma za nyumba kwa nyumba. Katika vituo vilivyofanyika mikutano ya Injili ni kama ifuatavyo: Makweli, Bagamoyo, Odi ya Banguru, kwa Masimba, Msambiazi, Korogwe, kwa Semangube, Rengera Darajani, kwa Gunda, Shamba Kapori, Potwe, Masewa, Bombani, Ubembe, kwa Semgaya na Magila. Moja, mafanikio. Atukuzwe Bwana Yesu Kristo kwa jinsi alivyotenda kwa watu wake. Watu wapatao 11,072 walihudhuria kwenye mikutano yote. Watu wapatao 2429 walikata shauri. Watu wapatao 29 walibatizwa. Watu wapatao 4166 waliombewa na kufunguliwa. Namba 2, kwaya zilizoshiriki katika mikutano: Makedonia Chumbageni, Sauti ya Kristo Muheza, Malaika Wakuu Kanisa Kuu, Upendo Michungwani, Lori Manundu, Ebeneza Mdote, Faraja Hale, Upendo Kwezitu, Bethlehemu Mng'aza, Uinjilisti kwa Mwisa, Uinjilisti NLC kwa Bada, Makerubi Mtonga, Upendo Hale, Tumaini Makanya, St. Mary's Madaba, Uinjilisti Kwezitu, Nyota Yesu Msumbiji, Yeriko Sahare, Sayuni Zirai, Goma ya Yesu Pongwe, Mtakatifu Yusufu Pongwe, Patmo Amani, Yerusalemu Potwe KKT, Sauti ya Malaika Makorora, Msamaria Mwema Kwemdimu, Amani Mapinduzi, Mtakatifu Paulo Potwe KKT, New Jerusalem Zirai, Imani Kwemhosi, Beroya Kange, Msamaria Mwema Mapinduzi, Hame Town kwa Magome, Imani Kigongoi, Kalvari Manundu. Pamoja na kwaya hizi, lakini pia zipo kwaya za wenyeji ambazo zilishiriki kwa kikamilifu katika mikutano hiyo. Tatu, watumishi waliohudumu kwenye mikutano hiyo: Kasisi Thomas Loga, Michael Senkoba, Amos Chideni, Israeli Baada, Festo Maurengo, James Waziri, Amien Mbalazi. Mashemasi ni George Mgaza, Ernest Kroa. Wakatekista Peter Lukindo, John Kisusi, Edward Kilimo, John Thompson, Godfrey Bernardo, Dickson Mhilu, Dennis Mpangile, David Kijavala, Joseph Chalange, Wainjilisti James Ngalawa, Francis Yambi, Yohana Kijazi, Martin Mkelo, Joseph Mvuviwa, George Mbarikiwa, Elizabeth Mdachi, Edward Sembe, Agostino Mikwalo pamoja na Yohana Mvaa. Fellowship ambazo zilidumu kwenye mikutano: Dinari ya Kanisa Kuu, Kibereko, Ubembe, Kwa Mkono, Fellowship Jiji, Manundu, Umba, Madaba, Magoroto pamoja na Makuyuni. Shukrani. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa wenyeji wetu wa maeneo yote tuliohudumu kwa kutupokea na kushirikiana nasi kutimiza utume huu.